Serikali ya kaunti ya Kiambu imeanza maandalizi ya kukabiliana na mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanza Oktoba mwaka huu katika wadi zote 60 ili kuepusha hatari yoyote inayoweza kusababishwa na mafuriko na maji machafu. Akizungumza katika eneo bunge la Limuru, gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani Wamatangi amesema serikali yake imeanza kufungua njia za maji zilizokuwa zimeziba na mifereji ya maji katika kaunti nzima kama njia ya kupunguza mafuriko. Na wakati huo Wamatangi alipigia debe mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika, akisema umeleta manufaa zaidi kwa serikali ya kaunti ya Kiambu, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1 zitasukumwa hadi kaunti hiyo katika uhifadhi wa mazingira na upanzi wa miti ya kiasili ambayo itasaidia kupunguza hewa ya kaboni angani.
Tumetuma maengineers, tumeweka malori zetu, tumeweka trakta zetu kupanua mahali kuna kuwaga na hatari mbeleni, mahali hufungika, tumetumana kufungua kila mahali, ndipo wakati mvua inanyesha maji yaweze kupita. Kwenye wakulima wetu tumeambia watu wetu, hakikisheni ya kwamba mko na tanki zenu ziko tayari, rokoteni maji. Kwenye watu wetu mahali kuna dams, tumeweka watu wetu, toeni taka kwa dam, toeni ile mchanga iko kwa dam, ndipo maji ikikuja tuwe na maji ya kutosha. Kwa hivyo tuko tayari.
We may have one, of course, we may have the recharge. Then they may have also what we are called groundwater flow, and which we can be able to harvest. And one, either we can either store it, or it's also going to recharge our dams.